Kaka, haupaswi kuwa hivyo. Unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea.
Sina namna, lakini hujui maumivu wewe. Bado ni mtoto mdogo sana. Yule ni mke wangu, mdogo wangu. Unadhani naweza kukaa bila kumwaza?
Naelewa kakaangu, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Itabidi kushukuru pia umwombee dua.
Ni kweli mdogo wangu, lakini nashindwa kumsahau kabisa. Unajua yule alikuwa ni mke wangu, alafu nampenda sana. Yaani kwa nini Mungu angesogeza walau hata siku 3 mbele tu? Siku 3 tu.
Ndiyo kaka, naelewa unaumia, naelewa sana, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu, itabidi ukubaliane na hali ilivyotokea.
Mimi nashukuru mdogo wangu kwa ushauri wako. Lakini naamini naendelea kumwombea, naendelea kumwombea na nitaendelea kumwaza. Siwezi kumsahau. Lakini usijali mdogo wangu, nitajirekebisha. Wewe nenda kaendelea na shughuli zako tu.
Sawa kakaangu, mimi sitaki kukuona kwenye hali hii.
Asante sana mdogo wangu. Wewe nenda tu kaendelea na shughuli zako.
Sawa.
Hivi wifi, hivi kakako unamuelewa kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo wifi yangu?
Nimeuliza hivyo kwa maana, kwa sababu kakako amebadilika sana, yaani kiasi kwamba amebadilika mpaka mimi najua. Yaani unajua kwa nini? Kakako sasa hivi ana mambo mengi, yaani kiasi kwamba mpaka mimi najua, ila nashindwa kuelewa. Wewe unajua nini kuhusu kakako?
Lakini wifi yangu, mbona mimi kakaangu namuona yuko vile vile, hajabadilika chochote.
Hapana, hii sio kawaida. Najua wifi, vya ndani ni siri, lakini hata wa nje anaweza kujua pia.
Hamna wifi yangu, usiwaze sana. Unajua kakaangu anavyokupenda. Ndiyo anakupenda, yani anakupenda sana kakaangu. Kweli tena, usifikirie vibaya wala hata hajabadilika.
Unanipamba sio?
Hamna bwana, yuko sawa kabisa wifi yangu. Hata usijali, anakupenda. Yaani ungejua anavyokupenda.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Haya, twende.
Umenielewa? Maanake pale kila kitu kiko sawa. Mimi na hakika kabisa siwezi kufanyaje, siwezi kupinda wala siwezi kupitisha. Nakupigia siku hizi, siku sasa hivi nakupigia.
He, kaka, kumbe uko hapa.
Eh, niko hapa. Kuna shida?
Kwa nini huna amani kwenye nyumba yako?
Hapana, mbona mimi nina amani tu mdogo wangu. Na amani? Yeah.
Sikia kakaangu, mwanaume mwenye akili timamu huwa anafanya hivyo vitu nje ya nyumba yake.
Ni kawaida tu, nilikuwa na mambo yangu mengine. Kwani kuna shida gani mdogo wangu? Kuongea na simu kunyuma. Acha nikaendelee na shughuli zangu.
Huyu si ndio wifi yangu huyu? Hata kama watu wawili wawili, lakini hawezi kufanana vile. Hebu ngoja nimfuatilie. Shikamoo kaka.
Baba mdogo wangu, na mimi ndio nilikuwa najiandaa kutoka hapa.
Kaka, huwezi amini kwa macho yangu nilimuona wifi njiani.
Wewe mdogo wangu wewe. Hebu acha hayo mawazo. Usimwambie mimi nitoe mawazo. Na wewe acha mawazo.
Hamna kaka, nilimuona kwa macho yangu mimi. Nilijaribu kumfuatilia lakini nilipofika mbele sijamuona tena.
Sio kwa kitu mdogo wangu, sawa?
Ndio.
Mimi najua wifi yako ulikuwa unampenda sana. Sawa? Hata mimi nilikuwa nampenda. Nenda kapumzike, najua huko sawa.
Sawa kaka.
Sawa. Bwana simu inaita. Baadaye basi.
Sawa.
Hello.
Hello. Ameshatoka tayari. Ameelekea njia ile ile tuliokusudia. Sawa, waambie vijana wako wawe tayari.
Sawa. Aya. Yes, hello. Tayari ameshaingia kwenye mpango.